Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha kimeapa kuwachukulia hatua kali viongozi wa chama hicho wanaokiuka taratibu, kanuni na miongozo ya chama hicho kwa kuchochea malumbano na mifarakano ya viongozi wa chama na serikali.
Halmashauri Kuu imeazimia kuwepo kwa ushirikiano na mshikamano wa dhati kati ya chama na serikali katika kutekeleza ilani ya uchaguzi, na yeyote atakayeonekana kuleta mifarakano na kuondoa mahusiano achukuliwe hatua za kinidhamu bila kuoneana aibu.
Aidha, CCM mkoa wa Arusha pia imekemea matumizi mabaya ya mitandao inayotumika kuwachafua viongozi wake. Katibu wa CCM mkoa wa Arusha, Musa Dadi Matoroka, ametoa onyo hilo wakati wa kikao cha halmashauri kuu ya CCM mkoa, ikiwa ni maazimio ya kamati ya siasa CCM mkoa huo.
Mwenyekiti, Halmashauri Kuu pia imekemea matumizi ya ovyo ya mitandao ambayo yanaendana kuwavunja viongozi heshima. Aidha, Halmashauri Kuu imeazimia viongozi wote wa chama na serikali kutokea changamoto yoyote kutumia mifumo ya chama na serikali kushughulikia changamoto hizo kwa maana ya vikao, sio kuibomoa serikali au chama hadharani ama kwenye mitandao ya kijamii. Atakayefanya hivyo, vikao vinavyohusika kwa mujibu wa kanuni, katiba vimuite na vichukuliwe hatua stahiki. Kwa Halmashauri Kuu ya CCM ya mkoa inapongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutekeleza ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2025 katika mkoa wetu wa Arusha kwa kiwango kikubwa. Pongezi nyingi pia ziende kwa watumishi wa serikali chini ya Mheshimiwa John Mongella, mkuu wetu wa mkoa wa Arusha, kwa usimamizi mzuri.
Naye mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella amesoma ripoti ya utekelezaji wa ilani ya CCM katika mkoa huo katika kipindi cha miezi 6, ambapo amesisitiza umuhimu wa kamati za siasa kuanzia ngazi ya kata kuongeza nguvu katika usimamizi wa utekelezaji wa ilani ya CCM.
Niseme tu katika utekelezaji wa kipindi hiki cha miezi 6 katika mkoa wetu tumepata mafanikio makubwa sana. Kama unavyojua Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sasa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano chini ya uongozi mahiri wa rais wetu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan inaleta fedha nyingi sana kwenye halmashauri zetu. Hata leo asubuhi tu nilikuwa naongea na wakuu wa wilaya na tumekuwa tukiwasiliana. Changamoto kubwa iliyopo sasa ni jinsi gani ya kusimamia miradi itekelezwe kwa viwango vinavyotarajiwa. Hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo nitangulize kuomba Chama cha Mapinduzi kwenye ngazi za wilaya, kata, vijiji na mitaa, basi zoezi la kusimamia utekelezaji wa ilani liwekewe nguvu zaidi kuliko ambavyo tunalifanya sasa, ili miradi hii itekelezwe kwa wakati na kwa ubora unaotarajiwa. Kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati ya siasa ya mkoa fursa yake si kubwa sana kukagua utekelezaji wa ilani, na inapokwenda kwenye wilaya mara nyingi inakuwa ratiba ya siku moja, ikizidi ni ratiba ya siku mbili.
Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Arusha Steven Zelote amesisitiza swala la uhusiano baina ya taasisi za serikali na wananchi ili kuondoa migogoro isiyo ya lazima.
Kwenye kazi zao, kujaribu kuondoa mitafaruku na migogoro ambayo imekithiri sana. Moja ya mikoa ambayo mitafaruku hii ipo ni pamoja na sisi Arusha. Sasa haiko tu kwenye masuala ya hifadhi, karibu karibu maeneo yote, kwa sababu zipo kero. Ukienda misitu zipo kero, mikaa gunia moja, ukienda huko kwenye mifugo mara wameingia wanyama hifadhi nani mifugo na kadhalika.
Baadhi ya wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM mkoa, akiwemo mwenyekiti wa halmashauri ya Monduli Isaac Joseph, wameomba uongozi wa CCM mkoa kushughulikia swala la migogoro ya ardhi katika wilaya hiyo na jirani.
Kwenye wilaya zetu kuna tatizo ambalo Mheshimiwa Mwenyekiti tukienda nalo 24, 25. Haitu kura hata kidogo, naamini hilo. Lakini itatusumbua wakati sisi wa kusema yale mazuri ambayo tuliofanya. Mheshimiwa, ni ishu ya mipaka, migogoro ya ardhi. Mheshimiwa Mwenyekiti, imekuwa ni kilio changu siku zote ndani ya vikao vya chama na nimekuwa nikiainisha maeneo hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, alipokuja waziri wa ardhi 2018 alitoa maelekezo kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa juu ya uwekaji wa mipaka kwenye eneo la kata ya Mfereji tunayepakana na wilaya ya Arumeru. Mpaka tunavyoongea, Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha nimeshatoa kama halmashauri ya wilaya ya Monduli, fedha ambayo tulihitajika milioni 7, mpaka sasa hakuna kilichofanyika na bado wananchi wetu hawapati hiyo huduma hiyo mpaka sasa. La pili ni eneo la Ngaruka, Mheshimiwa Mwenyekiti. Hivi tulivyokuwa tunazungumza hapa, imekuja message yenye kunielekeza mkumbushe mkuu wa wilaya ya Monduli juu ya makubaliano kati ya wilaya ya Monduli na wilaya ya Longido kuweka beacon kwenye maeneo yale. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka sasa wananchi wetu hawa wameendelea kuwa wavumilivu, na sisi jamii ya kifugaji hatuna tatizo na swala la malisho, isipokuwa ile mipangilio tunayoweka, tule wakati gani tuache wakati gani, ndio inayetusumbua. Lakini tukiwekewa mipaka hiyo kwamba kubainisha kwamba ipo, watu wataheshimu yale maelekezo ambayo tutatoa kwenye baadhi ya maeneo ya malisho.